Haya hapa yanayopitia ni mawimbi tu. Hii jahazi itatulia na furaha itarudi, ile furaha ambayo mashabiki wa Young Africans wameizoea. Haya mawimbi, timu yoyote yenye sifa ya kuwa bingwa kwa wanaojua mpira, katika mawimbi kama haya huwa inaokota alama tatu bila kujalisha imechezaje. Muhimu inakuwa ni alama tatu, kwa sababu alama tatu ndio mwisho wa siku tunazikusanya kutafuta bingwa. Hatutafuti bingwa kwa nani ambaye alipiga pasi nyingi na alifanyaje. Kwa hiyo the more tupo kwenye nyakati ngumu, tupo kwenye fixture ngumu, timu inaokota alama tatu ni jambo la kujivunia sana sisi mashabiki wa Young Africans.
Geita Gold una nini la kuambia mnapokwenda kuvaana nao Mwanza?
Yes, tunajua ni timu ngumu, na tunajua wamejiandaa vizuri. Wametoka leo na bila shaka wanaelekea moja kwa moja Mwanza. Kwa hiyo tunatarajia tutapata mchezo mzuri, lakini Young Africans kila mtu anajua Mwanza ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo tukifika Mwanza tumefika nyumbani, na mashabiki wa Young Africans ambao wako Mwanza wataipokea timu yao na watahakikisha timu yao inafanya vizuri pale Mwanza.
Hali leo ilikuwa ngumu kiasi gani kupambana na KMC na kupata point 3?
Yes, ni ngumu kwa sababu ya ubora ambao KMC uko nao. Ukiangalia kwenye title contenders wale wa ligi, ni sisi pekee ndio tumeweza kumfunga KMC. Wengine wamepata sare, wengine wamepata kichapo. Kwa maana yake sio rahisi kuifunga KMC. Ukichukua alama tatu dhidi ya KMC una kila sababu ya kujipongeza. Sisi tunawashukuru kwa changamoto ya ushindani, lakini pia tunajua fixture ambayo tuko nayo, tuna ratiba ngumu kidogo, tulikuwa tunafanya rotation ya wachezaji leo, kuna injuries zilipatikana kwenye dabi, kwa hiyo haikuwa rahisi kuweza kupata alama moja, alama ambazo tumezipata leo. Tunawashukuru wachezaji wetu na tunaamini huu ni mwanzo mzuri wa kuendelea kuvuna alama tatu nyingine kule Mwanza.
Mwalimu jana aliweka wazi kwamba baadhi ya wachezaji wako vizuri, wachezaji wake wako vizuri kuelekea mchezo leo, lakini kuna baadhi wako hawajaonekana ikiwemo Mayele na watu wengi kama ameweka doubt hivi. Nini hasa?
Mwalimu jana aliongea kwenye press conference, ilikuwa ni mchana, si ndio? Lakini tulikuwa tuna mazoezi ya mwisho jioni. Mazoezi ya mwisho ndiko ambako Fiston Mayele alipata injury ndogo, na kwa ushauri wa daktari alishauri Mayele asitumike kwenye mchezo wa leo ili aweze kupona vizuri. Angeweza kulazimishwa alafu injury ikawa kubwa zaidi tukamkosa kwenye ratiba ambayo tuko nayo. Kwa hiyo sisi tunaamini tuna madaktari ambao ni wataalam ambao wana nia njema na wachezaji wetu na tuna fixture ngumu. Kwa hiyo wale ambao wamekosekana leo tutafuata ushauri wa daktari kwa mchezo unaofuatia, kama watakuwa fit inshallah watatumika pia kwenye mchezo wa Geita.
Ratiba ikoje kufuata Geita?
Timu inaondoka hapa tarehe itakuwa ni Ijumaa nafikiri, Ijumaa asubuhi timu itaondoka hapa kuelekea Mwanza. Yes, sija cross check 100%, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo za kwanza timu itaondoka hapa Ijumaa inshallah.